Asante sana wanakwaya kwa ajili ya ujumbe huo. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii ili kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia mimi na wewe ili kuingia katika hekalu lake tayari kwa kusikia kutoka kwake. Pia nachukua nafasi hii kumshukuru Baba Provost ambaye pia ni Vicar General wa Uaskofu wa Nairobi kwa kunipa nafasi hii ili kuweza kunena neno lake asubuhi ya leo. Kwa majina ni Moses Olango, kama kiongozi aliposema, nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeoa na nimebarikiwa na watoto wawili. Kwa ajili ya muda, siku ya leo ni siku ambayo muhimu sana kwa maisha ya Mkristo, na ni siku ambayo tunaangazia utatu wa Mungu wetu. Kwa hivyo mada ya leo ya asubuhi ya leo ni kuhusu Mungu katika utatu wake hutupa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu Mungu alikuwa na nia na pia na hamu sana ya kumuimarisha mwanadamu, ndipo pia akawa na ile hali ya kutaka kuleta ushirika pamoja na yeye baada ya kumuumba. Ndipo akaona kwamba ilimbidi yeye Mungu mwenyewe kuweza kujitambulisha kwa utatu ambao ni siku ya leo ambao tunaangazia siku ya utatu, ambayo ni baada tu siku chache zilizopita, ambapo ni Jumapili iliyopita tuliweza kuweza kusherekea siku ya Pentekote, ambayo ni siku ambayo Mungu mwenyewe aliweza kutuangazia ama kutupa Roho yake Mtakatifu ili kuweza kutusaidia. Kwa hivyo unapata kwamba Mungu alijidhihirisha mwenyewe katika Biblia akiwa na umbo la ubinadamu, yani mtu. Na ndipo tunaambiwa kwamba alijionyesha kwa utatu wake, ikiwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Mungu katika utatu wake ni baadhi ya maajabu katika Biblia ambayo unapata kwamba ni lazima kupokelewa kwa imani na kuamini. Ukiangalia katika habari ya Baba Provost, desk ya Baba Provost, unapata kwamba it is like a mystery ambayo ukiendelea kuchimba ndani sana utapata kwamba sio virahisi kuelewa, lakini kibinadamu, kwa akili ya binadamu, lakini utapata kwamba utaelewa tu kupitia katika kuwa na imani, sababu Mungu wetu ni Mungu wa imani. Kwa hivyo utatu wa Mungu sio tu mafunzo unaweza kupokea na kuyaelewa kwa akili ya kikawaida ama in our normal minds, lakini inamgharimu Mungu mwenyewe kupitia katika Mungu Roho Mtakatifu kuweza kukufundisha ama kutufundisha vile hii utatu unafanya kazi. Kwanza kabisa unapata Mungu Baba mwenyewe ako na kazi yake ambaye anafanya katika ufalme wake. Unapata kwamba yeye alishughulika sana kwa ajili ya kutuumba mimi na wewe na dunia nzima. Pia yeye ndiye anapanga kuhusu wokovu wa mwanadamu, ama yeye ndiye alipanga kuhusu wokovu wa mwanadamu kupitia katika mwanake Yesu Kristo. Yeye pia Mungu Baba, yeye hufanya kazi ya kutubariki. Baraka zote ambazo tunazipokea zote ziko mikononi mwa Mungu Baba. Na pia yeye ndiye anayeshuhudia kuhusu Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata kwamba katika utatu wake huyu Mungu kila sehemu iko na kazi yake. Na ukiangazia katika sehemu ambayo ni ya Mungu Mwana, unapata kwamba yeye kazi yake anashughulika kwa ajili ya kutuombea sisi wanadamu, wewe na mimi. Huyu Mungu Mwana yeye ndiye anaye, ingawa sisi tunaomba kama binadamu, lakini yeye ndiye anayewasilisha maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kila wakati yuko anatuombea. Pia huyu Mungu Mwana kazi yake pia hututambulisha kwa Mungu Baba. Yeye ndiye anayekutambulisha ama anayeshughulika kwa kututambulisha katika Mungu Baba. Na tunavyojua kwamba Ni huyu pia Mungu Mwana pia yeye ndiye aliyekufa akafufuka, na tunajua kwamba anaishi na siku moja atarudi katika hii dunia. Alafu pia unapata kwamba huyu Mungu Mwana pia yeye ndiye anayeshughulika katika ile hali ya kutufariji. Kuna mambo mingi sana ambayo ama changamoto nyingi sana ambazo kama binadamu tunapitia, lakini ili kuweza kufarijika ni huyu Mungu Mwana ndiye anayeshughulika kwa kutufariji. Pia unapata kwamba yeye ndiye husaidia mwanadamu kushuhudia ukuu wa Mungu. Huwezi shuhudia ukuu wa Mungu bila huyu Mungu Mwana kuweza kufanya nini? Kuweza kutupa hiyo uwezo. Kwa hivyo unapata kwamba Mungu Mwana yuko kama Mungu Baba kwa sababu aonyesha vile utiifu kamili unastahili kukua. Kumbuka huyu Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo aliishi maisha ya utiifu, na hayo maisha ya utiifu ndiyo ambayo anataka tuishi. Yeye ni kielelezo chema kati yako na mimi ili kuweza kuishi haya maisha ya utiifu. Je, kwa nini Mungu Roho Mtakatifu naye? Mungu Roho Mtakatifu naye yeye kazi yake anatupa alama ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anayetupatia a seal of salvation, alama ya wokovu, na pia anatusaidia kama wanadamu ili kumwelewa Mungu Baba na Mungu Mwana. Ni kazi yake kutusaidia kuelewa huyu Roho Mtakatifu, ni kazi yake kutusaidia kuelewa vile huyu Mungu Mwana yuko na vile huyu Mungu Baba pia yuko. Wote watatu unapata kwamba wako tofauti kwa sababu wao hufanya kazi tofauti. Unapata kwamba Mungu Mwana, vile tumesema, alituma Mungu Mwana kuja hapa duniani, na pia yeye akamtuma Roho kuja hapa duniani. Na Mungu Mwana naye kazi yake akaendelea kulipa, kuja kwa ajili ya kulipa deni ambalo ni langu mimi na wewe kwa ajili ya wokovu. Alafu Mungu Roho Mtakatifu nao unapata kwamba kazi yake anakuja kwa ajili ya kutupa maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiangazia katika masomo ambayo tumepewa siku ya leo, katika Injili ya Yohana Mtakatifu ambayo ilitoka katika mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi 17, tunapata hapo mtu ambaye alikuwa ni msomi, ni mwanasheria, anajua neno kabisa, naye ni Nikodemo. Na yeye tunaweza sema ni alikuwa na kisomo kizuri, yes, lakini kuna jambo moja ambalo hakukuwa anaelewa, na hili ni jambo ni vile kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndipo akachukua nafasi yake katika wakati wake, na tunaambiwa kwamba ilikuwa wakati wa usiku, hatujui ni saa ngapi, lakini akaenda kumuuliza Yesu. Lakini Yesu naye akawa na majibu yale ambayo yalistahili kwa ajili ya kumuelekeza na kumuonyesha huyu Nikodemo vile anavyoweza kuupata ufalme wa Mungu. Unapata kwamba utatu wa Mungu hufanya kazi pamoja na kutupa wokovu na pia kuzaliwa upya na kuwa na maisha mapya. Ufalme utatu huu wa Mungu, Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote hufanya kazi ili kuweza kutupa wokovu, kuweza kutusaidia kuzaliwa upya na pia kuwa na maisha mapya. Na kuzaliwa upya ndiyo njia pekee ya kuingia katika ufalme wa Mungu, kama vile Yesu alivyomwambia Nikodemo, akamwambia kwamba lazima uzaliwe upya. Na utazaliwa upya namna gani? Lazima uzaliwe kupitia katika maji na Roho Mtakatifu. Pia unapata kwamba ni lazima, vile nimesema, ni lazima mwanadamu, mimi na wewe, tuweze kuzaliwa katika maji na Roho Mtakatifu. Na katika sehemu hiyo ya Injili unapata kwamba tunaambiwa kwamba yeyote ambaye amezaliwa kiroho huongozwa na Roho ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye amezaliwa kiroho, yeye anaongozwa na huyu Mungu Roho Mtakatifu katika kila jambo ambalo analotenda. Kwa hivyo pia tunaambiwa katika hii Injili, sehemu ya Injili ya kwamba kuna ahadi ya uzima wa milele. Unapozaliwa kiroho, unapoanza kutembea na huyu Mungu, unapata kwamba tuko na hakikisho, ana ahadi ya uzima wa milele kwa yeyote ambaye anayeamini na kumkiri huyu Mungu Mwana kuwa Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata kwamba katika sehemu pia ambayo tumesomewa, ambayo ni barua ya Paulo kwa Warumi mlango wa 8 mstari wa 12 hadi 17, unapata kwamba Mungu Roho pia anaendelea kuangaziwa katika sehemu hiyo. Unapata kwamba tunaambiwa kwamba yeyote anayeongozwa na Mungu Roho hupata kibali cha kuitwa mwana na kuondolewa ile hofu, ile roho ya hofu. Kibinadamu, kila binadamu lazima unakuwa na ile roho ya hofu, lakini unapompokea huyu Mungu Roho Mtakatifu kwa kuamini na kumkiri huyu Mungu Mwana, unapata kwamba unaondolewa ile roho ya hofu na Mungu anakujaza na ile roho ya ujasiri, sababu yeye ni Mungu wa ujasiri, na katika ujasiri wake ndipo anataka atuelekeze katika hiyo njia yake. Kwa hivyo unapata katika hiyo sehemu ya barua ya Paulo kwa Warumi, unapata kwamba Mungu Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu ama tu watoto wa Mungu. Huyu Mungu Roho yeye anashuhudia ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu na ama sisi tu wana wa Mungu, na pia anaendelea kutuhimiza ya kwamba pia sisi tu warithi urithi wa Mungu. Sisi tuko baadhi ya wale ambao tunaweza kurithi, tunarithi huu urithi wa Mungu. Na tunaporithi tunaambiwa kwamba tunakuwa pamoja na hata Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo unapata kwamba katika hiyo hali Paulo anaendelea kuangazia kwamba ni lazima tuweze kumpokea huyu Roho Mtakatifu kupitia kwa kumkiri huyu Mungu Mwana kwa maisha yetu ili awe kiongozi katika maisha yetu. Na je, tukijiuliza ya kwamba mimi na wewe tukijiuliza kwamba tunawezaje kuzaliwa upya katika Roho ili kuwa karibu na huyu Mungu Roho? Jambo tunapata kwamba ukiangalia katika hiyo barua ya Paulo kwa Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 hadi 10, unapata kwamba Paulo anaelezea jinsi ambavyo mimi na wewe tunaweza kufanya nini? Kuzaliwa upya na kuwa na huyu Mungu Roho. Jambo la kwanza Paulo ananena, anasema ya kwamba kwa jambo la kwanza ni kwa kumkiri huyu Mungu Mwana kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Unapomkiri huyu Mungu Mwana katika maisha yako kwa kinywa chako kwamba ni Bwana, naye unapata kuzaliwa upya. Jambo la pili, Paulo anaendelea kuelezea kwamba kwa kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu Baba alimfufua kutoka kwa wafu na anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini huyu Mungu Mwana ya kwamba Mungu Baba aliweza kumfufua kutoka katika wafu na anaishi, yuko katika mkono wake wa kiume anaendelea kutuombea. Unapoamini hapo, naambiwa kwamba hapo uzao upya unaingia katika maisha yako. Kwa hivyo unapata kwamba baada ya kupata wokovu unapata hakikisho ya kupokea maisha mapya na uzima wa milele. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, Mungu atusaidie siku ya leo tunapoendelea kuangazia na kufikiria huu utatu wa Mungu. Je, uko tayari kuamini huyu Mungu Mwana kwa kuwa mwokozi wa maisha yako leo kwa kupitia Mungu kwa utatu wake akuongoze na aweze kukuelekeza kutawala maisha yako? Isiwe tu ni ile hali ya utatu wa kawaida, bali iwe ni ile utatu ambao unatoka ndani ya Roho, ambapo unatengeneza mimi na wewe kutengeneza ile uhusiano wa Huu utatu wa Mungu ili tuweze kutembea naye, aweze kubadilisha maisha yetu, aweze pia tuweze kuwa pia warithi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akusaidie, Mungu anisaidie ili huu utatu tunapoendelea kuangazia iwe siku ambayo itabadilisha maisha yako na maisha yangu na pia maisha ya mtu mwingine ambaye utaweza kumwelekeza na kumwelezea kuhusu huu utatu wa Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru, twakuinua, twakuabudu kwa wema wako na fadhili zako. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya utatu wako, umetupenda na ukatujali, na hasa Baba ukatuelekeza kwa wokovu wako Mungu wetu. Tuzidi kuomba, uzidi kutulinda, uzidi kutuongoza na uzidi kunena na mioyo zetu, ili njia zetu ziweze kupata nafasi katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.